Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript na video hii ya leo kuna mengi ya kuweza kujifunza baada ya kuweza kuangalia kuhusiana na if statement, switch statement. Wacha leo tujifunze kuhusiana na throw statement ama tunasema kuweza kutupa exception. So hapa kuna maneno mawili nahitaji uweze kuelewa kwanza na maanisha kitu gani. Neno la kwanza ni hili exception na la pili ni hili throw. So exception ni ile hali isiyo ya kawaida inayotokea kwenye program na kuizuia kuendelea kama kawaida inavyofanya kazi. Hiyo tunaita exception. Kwa lugha rahisi unaweza kusema ni kama program ambayo ikikutana na kitu kisichoweza kushughulikia inasema subiri, kuna tatizo hapa. Hiyo ndio tunaita exception. Kwa mfano maisha halisi, ili uweze kunielewa kuhusiana na hii exception, fikiria unaendesha gari, unaendesha vizuri tu barabarani, lakini inajitokeza exception, gari linaishiwa mafuta ghafla, safari inasimama mpaka uweze kutatua tatizo hilo uweze kuendelea. Sasa hii kuishiwa na mafuta ndio exception katika safari yako, kitu ambacho hukutarajia ambacho kimesimamisha mchakato wako wa kawaida ambao wa kuendelea na safari yako. So katika JavaScript mfano, wacha niweze kuonyesha, let's say tupo na console.log then tupitishe hapa x. Unakuta programu yako ama kodi zako umeandika, alafu imekutana na kitu kama hichi x, alafu haitambulikani. So hapo itatolewa, JavaScript itasimamisha programu yako, kodi zako, kila kitu, na itatoa ujumbe wa hiyo error. Sasa huo ujumbe ndio hiyo exception ambayo tunaiongelea kama unavyoona katika console yangu hapa. Lakini vile vile kwa upande wa pili, hili neno throw ni kitu gani? Throw ni just ni ile command ama amri unayoipa JavaScript ili basi kuweza kutengeneza ama kutoa exception kwa makusudi. Kwa lugha rahisi tunaweza tukasema throw ni kuweza kutupa, ndo tafsiri yake hata unavyoweza kutafsiri kutoka katika hili neno la Kiingereza throw, kuweza kutupa kosa liweze kushughulikiwa na sehemu nyingine ya kodi. Unachukua hilo kosa unalipeleka sehemu nyingine, kama likijitokeza liweze kusolviwa huko. Mfano wa maisha halisi ili uweze kunielewa hii throw, tuseme wewe ni mwalimu, okay? Na unapewa kazi ya mwanafunzi fulani. Unaona katika hiyo kazi hakuna majibu kabisa katika hiyo kazi ya huyo mwanafunzi. Unajikuta unasema hii kazi siwezi kuipokea, so unairudisha. Hapo katika kuirudisha kazi hiyo ndio sawa na hiyo throw, unatupa hilo tatizo nje ili mtu mwingine, mfano labda mwanafunzi au mwalimu mkuu aweze kushughulikia. Mfano katika JavaScript tunatumia keyword hii ya throw. Acha niweze kuonyesha. Sorry. Throw. Mfano tunaweza ku throw kutupa string, let's say kuna tatizo hapa. Unaweza hata kuweka let's say number, let's say ukaweka throw, ukaweka 404, unaonyesha kuna shida katika mfumo, okay, na watu wanaona. Lakini vile vile unaweza kuweka boolean value true, umeona. So hiyo ndio throw kwa ufupi na exception kwa lugha nyepesi ambayo utaweza kunielewa. Kazi kuu ya throw na exception kuweza kusimamisha mchakato wa kawaida pale panapokuwa na tatizo, kutoa taarifa kuhusu tatizo lililotokea, kazi zake hizo, kuweza kuruhusu program kuweza kushughulikia tatizo kwa sehemu maalum, mfano kwa kutumia try and catch. Unarusha problem fulani, tatizo ama error iliyojitokeza kwenda katika catch, na inaweza kuweza kutatua hiyo issue kwa kuweza pengine kutoa ujumbe ambao user atauelewa katika page, ama kuweza kusolve kwa kufanya some logic hapo katika catch na ikaweza kusolve hilo tatizo. Wacha tuweze kuona sasa kwa kupeana mifano ili tuweze kuelewa vizuri zaidi kuhusiana na hii throw na exception. Okay? So nimekwambia muundo wa throw ni huu ambao unaanza na keyword ya throw kama nilivyotangulia hapa kuandika, then unapitisha hiyo expression yako kama ni string, kama ni number, boolean, object ama error object, ambao error object ndio njia rasmi na ni bora kuweza kuitumia. Wacha niweze kuonyesha hiyo error object na kwa vipi. Unakuwa na keyword yako throw, unaandika new, kisha unaandika hapo error, unaweka mabano yako na ndani humu unapitisha mfano string ama number. So hapa let's say tuandike invalid input. Okay, simple kama hivi. So hii ni njia mojawapo ya kuweza kutoa error katika JavaScript. Tumia error objects kwa sababu inabeba stack trace, mfumo wa kuweza kufuatilia kosa, na maana inapendelewa Tunatakiwa tuweze kutumia hii new error, lakini vile vile ni rahisi katika masuala mazima ya debugging. Sasa kuna kitu hapa kinajulikana kama try and catch, nahitaji uweze kukifahamu, ni muhimu sana hichi na ni vizuri tukawa tunakitumia mara kwa mara katika kodi zetu. Try and catch huwa inajua na kuweza kushughulikia error fulani, yaani unaiseti hizo kodi zako, ikitokea error fulani automatic basi iweze kusolviwa kwa njia fulani, kwa sababu kuna error fulani ambazo zikijitokeza hata ukizidisplay katika web page zako, yule user wa kawaida ataona mazongezonge tu, yani hatuweza kuelewa zile error, lakini una uwezo wa kuzichukua zile error, user wa yule ambaye anatumia website yako akawa anaona error ambayo wewe utaiandika kutokana na error iliyotokea, na user ataweza kuelewa kitu gani kinaendelea katika hiyo system kwa muda huo, pengine kati ya vitu ambavyo havihitajiki na mfumo umeweza kuleta shida, kwa hiyo inamletea ujumbe ambao yeye atauelewa. Kwa hiyo hapa sasa unakutana na hii try and catch. Try inajumuisha zile kodi ambazo unategemea zinaweza zikajitokeza error. Kuna kodi unaziona sasa hivi unaziandika, pengine unahisi user akitia data fulani, kodi hizi zinaweza zikaleta error. Sasa kodi kama hizo unaweza kuziingiza katika hiyo try, lakini catch sasa inashughulikia hiyo error ambayo imejitokeza. Kwa hiyo katika uandishi wake unaanza try, unafungua curly braces. Ndani ya hii curly braces ya mwanzo ndo unaandika hizo error zako, kodi ambazo sio error, I mean kodi ambazo unahisi zinaweza kuleta error. Kwa hiyo hapa mfano zitakuja error, lakini katika catch sasa ambayo inakuwa hivi, keyword yake inakuwa na curly braces zake, humu ndani ndo unakwenda kushughulikia hiyo error ambayo imepatikana katika try, kama kwa kutoa ujumbe ambao user ataufahamu kuliko kutoa zile jumbe ambazo sisi kama programmer ama developer tunazielewa, lakini user wa kawaida yeye zitakuwa zinamchanganya sana akiweza kukutana na error kama hizo. Kwa hiyo kuweza kuondoa hiyo, unaweza ukamtolea error ambayo utamwelezea wewe, utaitengeneza wewe kitu gani kidisplay kikitokea error fulani, pengine kaingiza input ambayo sio sahihi. Umeona? Kwa hiyo mfano, wacha niweze kukuonyesha. Let's say tupo na try hapa, alafu tu declare variable yetu ya x sawa sawa na y ukijumlisha moja. Then kama unavyoona hapa tumechukua x tumeweka y jumlishe na moja. Kumbuka y hatujaideclare huko juu, kwa hiyo hii inaweza kusababisha reference error. Then hapa katika catch tunaweka catch mabano yetu, tunaweka e ndani humu ya mabano yetu, alafu hapa tunaweka console dot error, alafu tunaandika error message, error imepatikana, error yenyewe, alafu tunaweka hapa, nataka nikuonyeshe the way ambavyo ita display hiyo error. Kwa hiyo hapa tuweke koma ya umeona katika console yetu kitu ambacho kimetoka, error imepatikana, ujumbe huu umetoka hapa. Acha niweze kuubadilisha uweze kuelewa vizuri. Error imejitokeza, umeona error imejitokeza na error yenyewe y haipo defined. Umeona, kwa hiyo error tumeweza kuikamata kutokana na huku na tumeweza kuidisplay kama hivi kwa kutumia catch. Kwa hiyo catch imeweza kuchukua ile error na kuweza kuitoa katika hali ambayo itafahamika na kueleweka. Kwa ufafanuzi zaidi, labda nikwambie JavaScript inakuwa inajaribu kuweza kurun hizi kodi hapa katika try. Then likitokea tatizo, basi ikitokea error fulani huweza kuacha hiyo try na kuingia katika catch. Kama hapa kuna error ambayo ipo kwa sababu y haijawa declared, kwa nini tunaitumia ku plus na 1? Kwani y ni nini? Kwa hapa kama kumetokea error, JavaScript automatic itaachana na hii kodi hapa na kuja katika catch na kuweza kufanya kazi na kitu ambacho kimewekwa katika catch. Kwa hiyo hapa ilitakikana iweze kutoa error kama tusingetumia hii try. Mfano tusingekuwa na try hapa, tungepata error ikionyesha, acha niweze kucomment hizi. Okay? Hapa tungeweka hivi tungepata error hii y is not defined. Lakini tulipotumia hii try and catch, mstari huu hatujaletewa error yake. Yaani unapoandika kama hivi, let's say bila ya kuandika hii catch hapa, hatutopata error ikionyesha. Okay, sorry, wacha niweze kuweka, subiri, kuna kitu nataka nikuonyeshe kabla ya kuweza kuweka hii console yetu humu ndani.
Umeona hakuna error iliyotoka katika console licha ya hapa kuwa na error, kwa sababu la JavaScript inajaribu kurun code ambazo zipo katika try. Kama zina error inakuja kufanya kazi na catch, inakuja kutoa kile ambacho kipo katika catch. Sasa katika catch hapa hamna kitu, na ndio maana hapa unaona hakuja display kitu. Lakini tukiweka hizi kodi zetu, manake hapa sasa imekuja imetoa ujumbe huu na imetolewa ile error ambayo inapatikana katika try huku kwa kuandika e ambayo tumeipitisha hapa kwenye catch yetu na dot message itatoa message ya hiyo error, kwa sababu hii y is not defined ndio error ambayo imejitokeza huku juu. Kwa hiyo sisi just tume access tu kujua error gani ambayo imejitokeza. So variable e hapa katika catch inakuwa inabeba maelezo ya hiyo error. Sijui utakuwa umepata hiyo concept kuhusiana na try and catch. Najaribu kukuelewesha ili uweze kuelewa, ni kitu ambacho cha msingi sana na muhimu kuweza kukijua. Na kumbuka vitu hivi tunapeana sasa hivi ambapo tunafundishana basic. Tutakapoingia katika kutengeneza project mbalimbali za kutengeneza website, web application tofauti tofauti, tutakuja kutumia hivi vitu. Kwa hiyo usije ukajiuliza vinatokea wapi na vinafanya kazi gani. Tutakuwa tukivitumia, na ndio maana tunaanza huku basic. Tutakapoingia sasa kutengeneza project mbalimbali kwa kutumia HTML, CSS, JavaScript na language nyingine, basi tusiwe wageni wa hivi vitu, na ni muhimu sana kuweza kuvijua. Kwa hiyo hiyo ndio try and catch the way inavyofanya kazi. Lakini ukiachilia hapo, kuna keyword nyingine inaongezeka katika hii try and catch ambayo ni finally, kitu ambacho kitafanyika hata kama kuna error yoyote itajitokeza. Final huweza kufanya execution, kutekeleza iwe kosa limetokea ama halijatokea, basi final kitu ambacho kitawekwa ndani yake kitaweza kufanya kazi. Baada ya try na catch, finally inafuata. So muundo wake hapa just ni kuongeza tu hii keyword ya final kama hivi na kufungua curly braces yake, na tayari kitakachofuata hapa ndani ya finally kitaweza kutolewa muda wote bila ya kuangalia kama kuna error imejitokeza ama haijajitokeza. Kwa mfano, let's say hapa katika try to throw error, okay, just tuipitishe katika object yetu ya error, ambayo error yetu tuweke string, tuandike boom. Okay, kuna error imeweza kujitokeza hapa katika try kwenye kodi zetu. Then katika catch sasa, let's say tuandike console error, error imeweza kukamatwa. Tusitoe ujumbe wa error kwa sababu unaona hapa hii ujumbe wa error imetoka boom, na ndio maana tukashauriwa tuweze kutumia hii object ya error, okay, kuweza kutoa ujumbe wa error ambao tunautambua. So wacha niweze kuondoa hii message, then console.error, error imejitokeza, just itoke tu message hii, na katika final tuweke console ambayo ndani ya console yetu tuweke sasa jumbe tu hapa clean up ama safisha siku zote zote ita run. Kwa hiyo finally siku zote ita run kama unavyoona hapa imeweza kutoka bila shida yoyote, na tunaona safisha siku zote, kitu kilichomo katika final kitaweza kutoka. Kwa hiyo huku katika try kumejitokeza error, so console itatolewa hapa kwa sababu katika try kuna error. Ikitokea hapa katika try hakujajitokeza error, basi catch haitoweza kufanya kazi. Na pale ndipo ambapo nimekwambia kuwa hizi try and catch zinatumika endapo kuna kodi umezitengeneza katika hiyo programming, I mean program yako ambazo unahisi kuna kitu kinaweza kikafanyika zikaleta error, basi unazitia katika try, ili basi ikitokea imeleta error, alafu katika catch unakuja kuandika kitu kutokana na error ambayo imejitokeza ama inaweza ikajitokeza, ama ujumbe wote. Kama error ikitokea huku, basi ujumbe huu ndio ambao uonekane. Lakini sasa kama hizo kodi hazikuleta error, kwa sababu hazitoweza kuleta error kuna baadhi ya muda, basi catch haitoweza kufanywa kazi, zitafanywa kazi hizo kodi ambazo zinapatikana katika try bila shida yoyote, na pia katika final huku pia itaweza kufanywa kazi, haijalishi kama error imejitokeza ama error haijajitokeza. Natumai umeweza kunielewa kuhusiana na hiyo try and catch na namna gani throw exception inafanya kazi. So labda niweze kukuelezea zaidi kuhusiana na hii final keyword, I mean hii final curly braces statements zinazokuwemo humu ndani, matumizi yake ya kawaida inakuwa vipi. Kuweza kufunga file baada ya kuweza kulisoma ama kuandika, tunatumia hii final.
Tunafunga faili letu humu, utakuja kuona tutakavyoweza kutumia tutakapoweza kutengeneza project mbalimbali. Vile vile kuweza kusafisha memory resources, finally inatumika pia. Pengine unajiuliza kwa nini sasa tuweke finally kama error ikitokea pia inafanywa kazi, error haijatokea pia zinafanywa kazi. Hizo ndo sababu, miongoni mwa sababu matumizi yake kuweza kuondoa connection ya database. Tunafanya hivyo katika project kule tutakapokwenda kutengeneza website mbalimbali, web application tofauti tofauti. Baada ya kuconnect database yetu tunahitaji mwisho wa siku iweze kuondoa connection, tunatumia final. Chochote kile ambacho kitafanyika alafu connection iondolewe isiwepo tena, tunatumia hiyo final. So kuna vingi vya kuweza kujifunza katika hii try and catch. Unaweza ukatafuta zaidi huko na ukaona mifano mbalimbali, lakini mimi na wewe tutakuja kuitumia tena mbeleni huko kuweza kuiona katika project zetu ambazo tutakuwa tukitengeneza baada ya kumaliza hizi basic ya language hii ya JavaScript. So kuna mengi ambayo tutakutana nayo kuhusiana na hii throw na exception, try and catch na final. Ni vitu muhimu sana. Kama utakuwa na muda, jaribu kuendelea kusearch huko, utaweza kuona the way ambavyo vinatumika katika real world project. Sina la ziada leo katika video hii, natumaini nimeweza kukupa concept japo kidogo kuhusiana na throw na exception na try and catch. Kama hujaelewa vizuri, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, tukazidi kufahamishana. Lakini nataka nikwambie tu hivi vyote ambavyo tunajifunza tutakuja kuvitumia katika project ambazo zitakuwa halisi kabisa, ambazo tutakwenda kutengeneza hapa hapa mimi na wewe katika YouTube channel yangu, baada ya kuweza kujifunza hizi some basic muhimu kuweza kuzifahamu, ili tutakapofika huko tusiweze kuulizana kipi ambacho kinafanyika hapo. Just ni kuweza kutumia na kufahamishana kipi ambacho tunaenda kukifanya kwenye kucheza na data ama kuweka condition mbalimbali. Ni hivyo. So asante sana, like video hii, share na nyingine. Tukutane wakati mwingine kwenye video inayofuata tutakapokuja kujifunza kitu kingine.